Naitwa I am Kasamalu, leo niko na mtu adhimu kabisa. Wanasema vitu adhimu lazima zipate watu ambao ni adhimu, wamenyoka, hawana kona kona, hawana longolongo. Karibu katika exclusive interview na Sheikh Sharif Majini, niko naye hapa ndani ya Bongo Touch. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Khairi.
Heri, nashukuru Mungu tuko kwenye mfungo. Alhamdulillah. Tunashuka, tumetoka kwenye mlima sasa tunashuka alhamdulillah. Naam.
Sijui ni Jeke ni mtu ambaye mwenye bahati kufanya interview naye katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mara ya pili tunakutana pia Ramadhani. Alafu kumi la pili huaga ni vile vile.
Ramadhani ni mwezi wenye rehma, maghfira, tauba, ni mwezi wenye bahati. Kwa hivyo waja wa Mungu wanapokutana ni lazima tujadiliane na kukumbushana katika mawili matatu ili tuweze kupata faida. Na ujio wako ni kwa sababu ya kukumbushana tu, wala sio lingine. Naam.
Sawa. Kumbuka kuna hii style kwa watu wengi ambao ni Waislamu, especially wasanii pia. Kuna baadhi ya wasanii ni Waislamu lakini wamekuwa sio watu wa kufunga na wamekuwa ni watu wa kutoa sometimes miziki, sometimes kuposti vitu ambavyo si venye maadili katika imani ya dini ya Kiislamu, si ndio? Nataka unielezee haya ni makosa gani na wanatakiwa kujiepusha na kitu gani na Mwenyezi Mungu amesemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kuniuliza swali kama hilo, na mjuzi zaidi ni Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba sisi Waislamu ama alipowaumba wanadamu aliwaleta manabii. Katika manabii hao wako manabii wenye kutoa habari njema na wako manabii wenye kuonya. Na miongoni mwao katika manabii ambao Mwenyezi Mungu aliwapa mwongozo ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alimpa amri, sheria na hukumu. Katika amri, sheria na hukumu kuna mwongozo. Na katika mwongozo katika dini yetu ya Kiislamu tumepewa nguzo tano. Katika nguzo tano ziko nguzo ambazo kwa mtu mwenye uwezo, kama vile kwenda hija, kama vile kutoa zaka. Zaka ni lazima uhesabiwe hesabu ya mali zako. Kama una mali utatoa zaka, na kama una uwezo wa kuhiji utaenda kuhiji. Lakini nguzo ambayo mwanadamu yoyote anaiweza kwa maskini ni nguzo ya kufunga na nguzo ya kuswali. Kuswali na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni katika nguzo ambazo zenye ulazima mkubwa sana, isipokuwa kwa mtu ambaye atakuwa mwenye kuumwa. Na mwenye kuumwa pia kuna sheria yake ambayo inambana au inamtaka afanye kwa mtu ambaye mwenye kuumwa. Kwa hivyo kwa msanii ambaye haumwi na hana matatizo mengine yoyote ya kiafya, na wala sio kwamba yeye labda ni mwanamke yuko katika siku zake za ada, kwamba yuko katika hedhi, lakini akawa afungi na yeye ni Muislamu, huyo atakuwa anatenda dhambi kubwa sana. Kwa hivyo msanii yoyote ambaye yeye ni Muislamu, baba Muislamu, mama Muislamu, amezaliwa katika Uislamu na akawa hafungi mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi huyo anakuwa ni sawasawa na mtu ambaye si Muislamu. Yaani anakuwa tayari ameshajitoa katika Uislamu, kwa sababu Muislamu ni pamoja na kufunga. Ikiwa wewe nguzo muhimu na uwezo wa kufunga unao, unakunywa pombe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, unafanya show, watu wanaenda kufanya zinaa, watu wanaenda kufanya mabalaa, na wewe ndiyo sababu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe utakuwa umejihesabia kujitoa katika dini ya Kiislamu. Naam.
Okay. Sawa, nice. Kwa kibongobongo wasanii ambao katika A-list wengi ni Waislamu. Tunazungumzia Diamond, Nasibu, Harmonize, Rajabu, Alikiba. Kumekuwa kuna hivyo. Juzi kati niona story Harmonize aliweza kuposti kuhusu Karin na baadhi ya picha katika nyimbo yake mpya Single Again. Watu wakaanza kumjia juu, wewe ni Muislamu unakuja na post picha uko na mwanamke hivi na vile hivi na vile. Je, pia imekaje kupost picha labda mtu yuko na mwanamke na nini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mashabiki wakaanza kumjia juu. Ni sawa pia labda kwa sababu ni kazi yake inamruhusu kufanya vile na anatafuta riziki.
Harmonize ni utovu tu wa nidhamu na dini ya Kiislamu, kwa sababu ye mwenyewe anasemaga baba yake ni ustazi, baba yake ni shekhi kama anavyosema. Kwani hata mwaka jana tulimuona kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani yuko na Kajala. Sasa hawa vijana ni utovu wa nidhamu, ni kujisahau, pengine na mali wanazopata, pengine na kulewa, ulevi wa umaarufu.
kujisikia. Lakini Muislamu kama Muislamu utakiwi kujikurubisha na mwanamke ambaye unaweza ukamfanya kitu chochote, kwamba mwanamke yule sio dada yako, sio mama yako, sio mdogo wako, sio ndugu yako wa karibu, ni mwanamke wa mbali ambaye anaweza akakupa ushawishi wowote, mwenye uwezo wa kukupa ushawishi wowote katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, unatakiwa kumwepuka. Kwa hivyo ndugu yangu Harmonize kama anafunga na anafanya mambo kama haya, namsihi kama Muislamu ajiepushe na awe na nidhamu na dini ya Kiislamu. Uislamu ni dini nyepesi sana. Ukiona dini hii hauiwezi, basi toka tu, wala hujalazimishwa.
So anaweza asifunge lakini auheshimu mwezi kwa watu,
Anatakiwa uheshimu mwezi, unatakiwa uheshimu mwezi, kwa sababu hata baadhi ya Wakristo wengi sana tunaishi nao majumbani mwetu wanauheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wengine wanajiheshimu mpaka katika kula hadharani, wanaficha ile aibu yao ya kula, na tunaishi nao vizuri katika majumba.
na hawapiki makolombezo makolombezo ya kumtia mtu nakshi nakshi ya pua.
Hakuna nakshi nakshi hiyo makolombezo wala hakuna, kwa sababu ni swala la imani. Imani ni kuheshimiana. Muislamu amheshimu Mkristo na Mkristo amheshimu Muislamu. Ndio.
Vizuri. Na kwenye kuheshimu hapo mwezi, kuna kipindi Alikiba ni mwanazuoni kiasi fulani, amesoma Basia, inafahamika hivyo, na mtu ambaye anajiprotect. Alitoa nyimbo kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, nyimbo yake kama Mvumo wa Radi, Mwana, ile comeback yake ilikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, ni sawa pia kutoa nyimbo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani alafu ukafunga?
Mi nasema kitu kimoja, mwenye asaumu li wa ana ajizu bi, saumu ni ya Mwenyezi Mungu na yeye ndiye mlipaji. Saumu ni ya nani? Asaumu li, saumu ni ya Mwenyezi Mungu na yeye ndiye mlipaji, na Mungu ndiye anayejua kwamba nani amefunga na nani hajafunga. Mimi na wewe hatupo kwa ajili ya kuhukumu, isipokuwa ni kumsihi tu Alikiba, kama amefanya vitu hivi aliteleza, basi amwombe Mwenyezi Mungu msamaha na wajifunze kwa msanii mwenzao Sumali. Sumali anatoa kaswida ya kuusifu Uislamu na kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata Diamond Platnumz niliona na kaka yake walitoa nyimbo mwaka jana ya kusifu Uislamu na kutoa kasida yenye mazingatio. Yale mambo wanapoyafanya wanajijengea akhira, wanajijengea akhira yao, kwa sababu kuna leo na kesho. Hii dunia tunapita tu, hii ni marhalatul dunia, tunapita muda mfupi, huko tunakoenda hatujui tutakutana na yapi. Kwa hivyo kama alifanya mambo hayo Alikiba kama kijana aliteleza, basi amtaki Mwenyezi Mungu msamaha.
Sawa. So kwa kitu kama kile chokifanya Diamond kutoa kasida ni kwamba anajitengenezea nafasi.
Anajitengenezea nafasi na msihi, sauti yake ni nzuri, bado ana uwezo wa kuimba, atoe kaswida, kaswaida nzuri zenye mafundisho ya kuelezea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Atakuwa pia amemuunga mkono Sumali kwa sababu anafanya hayo mambo.
Okay. Sawa. Na hata kama ataendelea kufanya mambo yake ya muziki, lakini asiache kusihi kwa upande wake kwa kuiprotect dini yake na kuelezea sifa za Mwenyezi Mungu, si ndio?
Dini ina nafasi kubwa sana. Mziki ni sehemu yako ya maisha. Mimi sikuhukumu, mwenye kuhukumu ni Mungu, na Mungu ndiye anayejua nani ambaye atakwenda peponi, nani ambaye atakwenda motoni. Lakini wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika kuipata pepo washindane wenye kushindana. Mimi na wewe ndugu yangu tunashindana katika kufanya mambo ya khairati, kila mmoja ana madhambi yake. Kwa hivyo madhambi ya mwingine mimi siwezi kuyahukumu, ila nachomsihi tujitahidi kufanya mambo ya khairati, kama ni kujenga msikiti, kama ni kusaidia madrasa, kama ni kusaidia watoto yatima, kama ni kusaidia maskini, basi wasaidie sana, huenda asa Mwenyezi Mungu akawafungulia zaidi.
Sawa, nice. Kumekuwa kuna hii style ya watu kusaidia watu lakini kwa kujionyesha, kuposti picha na kuandika kwenye macaption, especially baadhi ya wasanii pia wanakuwa wakifanya hivyo. Dini inasemaje? Maandiko yanasemaje? Kusaidia na kujionyesha na kutangaza.
Hiyo mi nasema nzuri, tena wafanye sana, haitoshi, kwa sababu zamani na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi kuna teknolojia ya mitandao, dunia leo ni kiganja. Kinachofanyika Dar es Salaam wa Marekani anakiona. Wewe unaponioji mimi, baada ya lisali moja ukiniposti, dunia nzima inaniona. Sasa ukisema kwamba usijitangaze, mimi haya maneno ya kuwakumbusha ndugu zangu, kama usipoyatangaza maanake ujumbe utafikaje? Kinachofanyika, kuna baadhi ya matajiri wengi wanajisahau. Nilitoa mfano juzi wa mzee Mengi, Mengi alipokuwepo hai alikuwa akisaidia sana walemavu na maalbino, umeona bwana, na watu ambao wenye upungufu wa viungo. Alikuwa akikaa nao kila mwaka Diamond Jubilee Hall, anawasaidia vitanda, anawasaidia viti, anawasaidia na vyakula na nini. Lakini leo Mengi hayupo, nani kachukua ile nafasi ya kumrithi Mengi? Maana yake ujumbe unatakiwa upushwe.
Hakuna.
Kwa hiyo wanachofanya wasanii, wanachofanya na watu wengine, sio wasanii tu, hata baadhi ya watu wengi nimewaona wanakusanya sadaka alafu wanaenda kusaidia watu ili wanalolifanya ili swala ni zuri. Kama Dr. Kumbuka, nimemwona Dr. Kumbuka rafiki yangu yule amekuwa akichangisha michango kwa ajili ya watu kwenda kumalizia misikiti, amekuwa akichangisha michango kwa ajili ya kwenda kusaidia watu wenye shida mbalimbali. Mfano, kuna jamaa mmoja katika mtandao wa kijamii anaitwa Malisa, amekuwa akichangia watu wanaohitaji huduma ya matibabu, na wale watu wengine wako India, wanataka kupelekwa India, wanataka kupelekwa wapi, pesa ni nyingi mno na watu gharama ni ndogo. Sasa anaposema mtu kama Malisa au Dr. Kumbuka kwamba fulani amechangia milioni 5, sio hila. Yani anachofanya yeye ni kutoa hamasa kwa mwingine mwenye uwezo afanye lile jambo. Dunia ya leo imeharibika, sio dunia ile ya zamani. Dunia ya leo unapotoa inatakiwa mkono wa kulia ujue na mkono wa kushoto ujue. Sio zamani kwamba ukitoa mkono wa kushoto usijue na mkono wa kulia usijue. Unapotoa maana yake hata yule mtu anayekupa kitu akikwambia kipeleke kwa mtu fulani, ili yule mtu apate imani na ushabihisho kwamba sadaka niliyoitoa imefika, maana yake wewe itangaze. Sasa mtu anapokuambia usitangaze, sasa usipotangaza watu watajuaje kama kitu fulani kina shida au kina umuhimu mkubwa? Kwa hivyo nyinyi wenye kusaidia maskini, mayatima, tangazeni, isipokuwa tu zile sura zao mzifiche, lakini tangazeni. Mnapotoa sadaka tangazeni, mnapotoa misaada tangazeni, mnapojenga misikiti tangazeni, mnapowasaidia watu waliokwama tangazeni. Hiyo ni imani. Wema unaotenda leo, albirru la yabra wa dhambu la yunsa wa dayanu la yamutu, wema hauozi na dhambi haisauliki, na mlipaji ambaye ni Mungu hana sifa ya kufa. Watu watakukumbuka kwa wema wako na sifa zako ulizokuwa ukizitenda hapa duniani. Leo tunaona maskini wengi wamesahaulika. Maskini wanakaa kupanga mafoleni katika majumba ya matajiri. Matajiri wanatoka wanawapa shilingi 1000 moja. Sasa 1000 moja inamsaidia nini? Au tajiri anampa mtu 10,000, 10,000 ndo zaka hiyo? Kakwambia nani zaka 10,000? Unampa mtu 100,000, hiyo ni zaka. Maana yake huyu ukimpa kesho atakuja ataomba tena. Kuna system imewekwa. Na hata wale wanaosimamia zaka wanatakiwa waisimamie kiuadilifu ili kutoa yale mafungu kwa watu, na wale watu wanaogewa mafungu ya zaka ili nao mwakani waweze kutoa. Watu wanatoa sana, lakini je, wanatoa kwa njia gani? Zinawafikia walengwa? Kwa hivyo mtu anapotoa, kama ni msanii kafuturisha, kafanyeje? Fanya sana, ikiwezekana ita vyombo vya habari vya dunia nzima vijue kwamba wewe umefanya jambo la kheri. Jambo la kheri litangaze. Sasa mnataka mtangaze jambo la shari? Kama asipotangaza jambo la kheri akatangaze lipi? Tangaza jambo la kheri.
Unafikiri kwa nini kumekuwa kuna ongezeko kubwa sana la vijana mtaani kutamani kuishi maisha mazuri hali ya kuwa hawana uwezo, inapelekea kufanya vitu vya ajabu, kujiunga katika mapenzi ya jinsia moja, wengine kwenda kudanga katika maeneo mbalimbali? Unafikiri kwa nini? Kwa maono yako kama mtaalamu wa dini, lakini pia mtu ambaye mwenye maono.
Mambo mawili. Kwanza hapo ni maadili. Maadili ya familia yamepungua, na maadili yanaanzia katika familia, bimaana baba, na mambo ya kutaka utajiri wa haraka ni kwa sababu ya njaa. Njaa imeshika hatamu kwa asilimia kubwa. Kijana anataka awe na gari nzuri kama Diamond, kijana anataka awe na gari nzuri kama Harmonize, kijana anataka awe na gari nzuri kama Alikiba, kijana anataka awe na gari nzuri kama mfanyabiashara fulani. Kijana anataka tamaa, anataka smartphone kubwa, ikitoka iPhone awe nayo ya milioni 5 mpaka milioni 2. Sasa ndo matokeo yake ukikutana na mtu ametoka nje ya nchi na yeye ana mambo haya ya kisasa, anakwambia bwana tumalizane, anamalizana na wewe. Kwa hivyo kijana anaenda kuharibikiwa kwa sababu ya simu tu. Au kijana leo tumeona mpaka katika mtandao kuna kijana anajinadi kwamba yeye yuko tayari kutoa figo yake apate milioni 24 tu, yani figo, yani apunguze hata mwili wake ili mradi akapate maisha bora. Lakini mimi nawaambia vijana, maisha bora yanatafutwa. Maisha bora huwa hayaji. Maisha bora yanatafutwa kwa nidhamu nzuri, mipango mizuri, lakini pia na kumtanguliza Mungu.
Unapomweka Mungu mbele, basi ujue kila kitu kwako kitafunguka. Tumtangulize Mungu mbele. Ukimtanguliza Mungu mbele katika kila hatua ya maisha yako, utayapata maisha bora. Maisha bora hayaji kwa kumuiga fulani. Maisha bora yanakuja kwa kumtanguliza Mungu mbele.
Na maswali mawili kwako ya mwisho. Vitabu vya dini vimesemaje kuhusu ni kweli Mungu ameumba kwamba huyu atakuwa tajiri, huyu atakuwa maskini, kama watu wengi wanavyodai kwamba pengine Mungu, yani kuna ile kwamba Mungu kuna baadhi ya watu kaandikia kwamba atakuwa matajiri, kuna baadhi ya watu wameandikia kwamba hawatakuwa matajiri. Is it true ama ni kwamba kupambana kwako na kuomba kwako Mwenyezi Mungu kutabadilisha maisha yako?
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma hajataka watu wote waingie motoni. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ametaka watu wote waingie peponi. Na ndio maana kuna aya inasema katika kuipata pepo washindane wenye kushindana. Na hata maisha tukishaswali tunaambiwa fantashiru fil ardhi, twende tukatawanyike tuhangaike katika riziki. Shekhe, hakuna maisha yanayokuja kijana ameamka asubuhi anakaa katika karata au anakaa katika kamari au anakaa katika magazeti, alafu unakaa useme kwamba maisha bora yatakuja. Mimi siye kumwona mtu labda maisha yawe ya urithi, na hata akiwa ya urithi hizo mali zinaweza zikapotea. Hakuna aliyeandikiwa umaskini, hayo ni maneno. Hakuna kwamba huyu jedwali lake kaandikiwa umaskini, na hakuna kwamba huyu ameandikiwa kwamba yeye moja kwa moja kwamba anaenda peponi. Ni jitihada zako. Aliyeandikiwa madhambi yake na kusamehewa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amesamehewa madhambi yake yaliyopita, amesamehewa madhambi yake atakayokuja na yaliyopo, yote amesamehewa, na Mungu akamwandika pepo moja kwa moja. Mimi na wewe pepo tunaitafuta kwa jitihada zetu, na maisha tunayatafuta kwa jitihada zetu. Tukiyataka maisha tutayapata, tukiyakataa maisha tutayakosa, tutabaki ni wenye kulalamika. Hakuna maisha mepesi eti yanakuja kwa sababu tu ya kulalamika. Vijana acheni kulalamika, vijana fanyeni kazi, fateni muongozo wa dini, fateni muongozo wa vitabu, mtapata maisha bora. Maisha bora ni kujituma kabisa,
Tumalize na hili hapa kwa dada zetu, mama zetu, wadogo zetu wa kike. Kumekuwa kuna hii style ya wanawake kutamani kuiba wanaume wenzao ili waishi maisha mazuri. Kwa kweli unafikiri shida ni nini na iko wapi? Kwa nini wanatamani kufanya hivi na wajiepushe na hivi kwa sababu gani?
sio kuiba. Mwanamke yote amewekwa kwanza mawadatan wa rahma, ndoa mawadatan wa rahma. Mwanamke amewekwa kama ni tulizo na starehe na ponyo katika nafsi ya mwanaume. Sisi katika dini yetu ya Kiislamu tumeruhusiwa kuoa wanawake zaidi ya wawili, bimaana wanne. Kwa hivyo mwanamke yoyote kama anachangamkia fursa kwa njia nzuri, mwache achangamkie, sio kosa. Mwanamke kama anaichangamkia fursa na amemwona mwanamume ana uchumi mzuri, changamkia fursa, kwa sababu ni suna pia kuolewa na mwanaume mwenye kipato. Huwezi kwenda kwa mwanaume kajambanani hana hata shilingi 10 ya kula asubuhi, mkiamka mnaangaliana wewe na wewe, muanze kumlaumu baba yako mzazi na mama yako. Ni lazima mwanaume ajitafute, na mwanaume anakula kwa jasho, sio mwanaume kwamba akae asubiri kupewa. Ndio maana wanaume tunatakiwa kuhangaika. Mwanaume ameumbwa mateso, aliumbwa marehemu nani huyu? Tex Moshi, mtanisamee, kaimba ile nyumba, mwanaume ameumbwa nini?
Mateso, kuhangaika.
Mateso, mateso, kuhangaika. Ni kweli mwanaume kuhangaika. Kwa hivyo mwanamke kama ameona kuna fursa ya mwanaume mwenye kipato na amejipendekeza, basi mwache awe naye fursa hiyo, hata kama atamuoa amuoe tu, hamna tatizo. Kila mtu anataka maisha bora. Ndio maana tumefundishwa, tunaomba dua, tunasema Rabbana atina fid dunya hasana, E Mwenyezi Mungu tupe katika dunia kilichokuwa kizuri na kilichokuwa bora na hasana. Alafu tunasema wa fil akhirati hasana. Ukishaiomba dunia alafu unakuja unaimalizia nini? Akhira. Kwa sababu kwanza lazima dunia uishi vizuri, ule vizuri, uwe na mke mzuri, uwe na watoto wazuri, uwe na magari mazuri, uwe na majumba mazuri. Umeshanielewa bwana? Yaani uwe na kitu kinachostahili. Hakuna anayetakiwa kuishi maisha mabovu. Na we maskini usimuonee wivu tajiri, jitahidi.
Jitafute ujipate.
Usimuonee nongwa, kwa sababu hata ukimuonea nongwa ndo Mungu kashaandika, we jitafute.
Na ujipate.
Na ukitafuta Mungu atakufungulia kwa kadari yako, isipokuwa Mungu ameweka kadari kwamba kuna kile kiwango chako amekuwekea katika maisha, lakini sio kwamba umewekewa umaskini wa moja kwa moja. Ila ukiutaka umaskini wa moja kwa moja utabaki kuwa maskini. Ndio matokeo yake tunabaki kila mmoja anakuwa mchawi, mwanga, kunungunika. Ukimwona mwenzio kavaa vizuri unakasirika, unakuwa na kijicho. Ukiwa na maisha yao wewe huwezi kufanikiwa, utakuwa na maisha ya laana, utakuwa na maisha ya tupatupa, yani maisha ya kutokupata. Kwa hivyo nawasihi kina mama, ukipata fursa ya mwanaume mwenye kipato, Ichangamkie, lakini tu usimloge aliyekuwepo katika ndoa.
Yo, bana mimi naitwa Kasamalo, nilikuwa na Sheikh Sharif Majini and of course nimeenjoy kufanya naye interview. Dada ukipata fursa changamkia. Meko ana muda wa mwisho wa mwezi anapigaga maokoto. Mchangamkie. Nitaandika namba zake hapo chini. So keep watching Bongo Touch TV. Mimi naitwa Kasamalo, usisahau kunifollow, usisahau kusubscribe. Till next time, au sio?